Kimasomo zitawezesha kujifunza kwa vitendo jinsi ya kujikinga na majanga mbalimbali ya moto na kuweza kukabiliana nayo. Sergeant Muhidini Mzee Ame wa kikosi cha zimamoto ameeleza hayo wakati akitoa mafunzo ya kujikinga na majanga ya moto na utumiaji wa vifaa vya kuzimia moto katika skuli ya sekondari Fuoni Kibondeni.
Katika hili somo la majanga ya moto, katika kuzima na vizimio, tuzingatie pale kwenye zile njia za kuzima moto. Zile njia ukizifahamu utajiengeza, si lazima kupata dry powder. Njia za kuzima moto tatu: uondoe hewa au uondoe joto au uondoe chakula, yani kitu chenye kuwaka. Ukiweza kuondoa moja katika hivyo, hakutakuwa na athari. Kizimia moto cha klasi fulani best hasa ni kitu fulani, kama tulivyosema class A best hasa ni maji, class B foam, class C CO2, class D dry powder. Si tumesema hivyo? Lakini hatuzimi moto kwa kutumia michanga, si tunazima.
Amesema wamefarijika sana kwa baadhi ya taasisi za serikali kuja kupata taaluma na kutoa wito kwa jamii kuja ofisi ya mafunzo ya kikosi cha zimamoto ili kupata taaluma hiyo.
Tunashukuru na tumefarijika sana na tutaendelea kufarijika kila wanapojitokeza watu mbalimbali, taasisi za serikali, kampuni, mabinafsi na watu wengine katika jamii, wakiwa wana muamko na uelewa wa kuja kutufuata na kuchukua taaluma kutoka katika ofisi zetu. Wito wetu ni kwamba jamii iendelee kufahamu kwamba wazima moto pamoja na kazi zile tatu muhimu ya kuzima moto, kuokoa maisha ya watu na mali zao na kutoa huduma za kibinadamu, bado tuna kazi na jukumu kubwa katika kutoa taaluma ya kupambana na majanga ya moto. Katika hili napenda kuambia kwamba milango ya kikosi cha zimamoto ipo wazi, wakati wowote utafika na kuelezea shida yako, na ukifika elezea ofisi ya mafunzo, utaelekezwa, utakuja ofisi ya mafunzo na utafahamishwa utaratibu wa wewe jinsi ya kupata hayo mafunzo.
Nao walimu wa skuli ya Kibondeni wanashukuru na kupongeza kwa kupata elimu hiyo kwa nadharia na vitendo na kuwataka wananchi kutoa taarifa mapema pindi itakapotokezea majanga hayo, pamoja na kuwa na umakini wanapokuwa majumbani katika harakati za kupika na kuhakikisha kuzima vitu vyote vinaweza kusababisha majanga ya moto yatakapotokezea.
Kule skuli tulipata theory, hapa nashukuru kwamba tumepata practical. Na hapa leo tumejifunza mambo mengi matatu. La kwanza kuona ile pasi ile namna inavyofanya kazi, ile namna kutoa pini, kuchukua ile mkonge ule na kusqueeze na kuscrub.
Tumeona, tumeelewa, tunashukuru, tunawapongeza, wako vizuri na tumeona tumepata faida kubwa ambazo tumejifunza kutokana na hili tatizo la majanga ya moto. Then nilikuwa natoa ushauri tu kwa wanawake wenzangu, mimi kama mwanamke katika masala kama haya ya majanga ya moto, mara nyingi huu unakuwa unasababishwa na ile pirika pirika na harakati za nyumbani. So kwa hiyo lazima tuwe makini wakati tunafanya harakati zetu za ndani, kupika na vitu vingine. Tunapomaliza tuhakikishe tumezima kila kitu ambacho kitaweza kuchochea moto kuwaka. Na endapo yakitokezea basi tuwe wa haraka zaidi, tusisubiri mpaka janga tayari lishakuwa kubwa then ndo tutoe taarifa zima moto. Tuwe wepesi wa kutoa taarifa.
Aidha, wanafunzi wa skuli hiyo wamenufaika na kujua aina mbalimbali ya vizimio vya moto na kuwaomba wanafunzi wa skuli nyingine wasiogope kuja kujifunza ili wawe na umahiri zaidi katika kukabiliana na majanga hayo.
Naitwa Muhammad Juma Ali kutokea Fuoni Kibondeni, nasoma skuli ya sekondari Kibondeni. Nawashauri jamii iwe natumia fire extinguisher, mitungi ile wawe nayo kwa kununua ili kuweka usalama zaidi kuhusiana na hilo janga la moto. Ikitokea umewaka moto, ujue vipi unajihami, na mafunzo pia wajichukua ili wajue vipi wanajihami na moto utatokea.
Naambia wanafunzi wa skuli nyingine kwamba wasiogope kuja huku kuja kujifunza. Mambo yapo tofauti tofauti hapa, watajua jinsi ya kuzima moto ili wawe na umahiri zaidi, wasiogope katika hili.
Kutoka Zimamoto, Thamrat Ali.